Naam, ni kukaribisha sasa moja kwa moja katika makala hii ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani tupate kufahamu kile ambacho kimejiri kwenye medani mbalimbali za michezo hapa nyumbani Tanzania na kwingineko ulimwenguni. Utakuwa nami Hashim Ibwe kuanzia sasa mpaka tamati, na moja kwa moja taarifa hii ni ya barani Afrika ambako rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Ahmad Ahmad anakabiliwa na tishio la kuondolewa kwenye nafasi hiyo baada ya tuhuma za ukiukwaji wa kanuni za shirikisho hilo. Mwenyekiti wa zamani wa chama cha soka cha Liberia Musa Bility ametaka kuitishwa kwa kikao cha dharura cha kamati ya utendaji wa shirikisho hilo, kama ambavyo anaeleza zaidi Fatuma Abdallah Chikawe.
Hizi ni tuhuma mpya zinamkumba kiongozi wa juu wa shirikisho la soka barani Afrika baada ya kuwepo kwa sintofahamu za hapa na pale kuhusiana na wenyeji wa fainali tofauti za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON. Kuingia madarakani kwa kiongozi huyu wa Madagascar kulianza kutilia shaka wenyeji wa Cameroon kwenye AFCON ya mwaka 2019 baada ya wengi kumhusisha na kisasi dhidi ya mtawala aliyepita Issa Hayatou na taifa lake la Cameroon kwa ujumla. Lakini kabla Cameroon kuvuliwa haki hiyo, CAF kupitia kwa kamati mbalimbali ikiwemo ile ya maandalizi ya AFCON ilifanya ziara zaidi ya moja kuhakikisha Cameroon inatendewa haki sawa na mataifa mengine kuepusha minong'ono ya hapa na pale. Na hata baada ya CAF kuivua haki hiyo, ilitoa angalizo kwa baadhi ya vyombo vya habari vilivyoanza kuhusisha maamuzi hayo kuwa ni maamuzi binafsi ya Rais Ahmad. Tangu kuanza kwa mwezi huu wa Februari, Musa Bility amekuwa akiteka kurasa mbalimbali za soka la Afrika baada ya kuamua kujiengua katika nafasi mbili za uongozi ndani ya CAF kwa kile anachoeleza kuwa hayuko tayari kuendelea kufanya kazi chini ya kiongozi anayehatarisha uhai wa shirikisho hilo. Wiki hii ameibuka tena na kutaka kikao cha dharura kupitia upya mgawanyo wa haki za wenyeji wa fainali za AFCON za mwaka 2021, 2023 na 25 sambamba na haki za matangazo ya kibiashara zinazodaiwa. Ameingia makubaliano bila ya ridhaa ya wajumbe wengine. Wajumbe 8 kati ya 23 wanatosha kuhudhuria kikao hicho na kukifanya kuwa halali, ambapo kwa matakwa ya Musa Bility anataka uchunguzi wa haraka kufanyika dhidi ya rais huyo. Naye mjumbe mwingine mwanamama Isha Johansen wa Sierra Leone amewaandikia wajumbe wenzake wa kamati ya utendaji CAF kuomba kikao cha haraka baada ya kuvuja kwa barua mbili kutoka kwa mjumbe mwingine akimtuhumu Rais Ahmad kwa uvunjifu wa taratibu za kifedha sambamba na kutumia utawala wa mabavu ndani ya shirikisho hilo. Aidha, pia Isha amehoji ukimya wa kamati hiyo mbele ya macho ya jamii ambayo sasa inaamini imefika wakati wa CAF kusema lolote kuhusiana na tuhuma zinazomkabili rais wake.
Kutokana na uzito wa jambo hilo, mwenzetu Timzo Kalugira amefanya mazungumzo na katibu mkuu wa zamani wa FAT ambaye hivi sasa ni TFF Ismail Aden Rage kupata tathmini yake, ambako pamoja na uzoefu wake katika vikao vya CAF na FIFA bado anaziona tuhuma hizi ni kama zimelenga kumchafua rais huyo wa CAF.
CAF kwa sasa hivi kweli kuna vurugu inayokwenda underground, kwa sababu huyu Musa Bility ambaye ni Mliberia, yeye alikuwa ni mjumbe wa kamati ya utendaji na alikuwa ni mtu mmojawapo ambaye alimuunga mkono sana Ahmed Ahmed, na kwa kweli rais aliyemaliza muda wake Issa Hayatou alikuwa kiongozi zaidi ya miaka karibuni 29. Kwa hiyo ukumbuke kwamba Issa Hayatou anatoka Cameroon ambapo ni francophone, nchi ambazo wanaongea Kifaransa. Sasa bado kuna kakitu hawa watu ambao wanaongea Kifaransa hawafurahii kiongozi kutoka katika nchi ambayo inaongea Kiingereza. Kwa mimi nafikiri bado is too early sasa hivi kuanza kumshutumu Ahmed Ahmed, na imani kabisa kwamba huyu Musa anajitafutia balaa huyu. Akishindwa kuprove basi ule mkondo ule wa kufungiwa maisha kama kina Blatter na wengine ulivyowakumba, na yeye unaweza ukamkumba. Ahmad Ahmad mimi navyomfahamu na nilivyomuona, kama nchi za Kiafrika zinataka mabadiliko, he's the right man. He's the right man. Ni mtu ambaye yuko very straight, ni mtu ambaye anataka mabadiliko katika Afrika. Bahati mbaya nimeshiriki vikao vingi vya CAF na FIFA. Mara nyingi zamani Mnaweza kwenda sisi tuligombana sana wakati ule tunamuingiza Blatter. Johnson ambaye alikuwa rais wa UEFA alitoa misaada mingi katika Afrika, lakini aliwahi kututukana yule tukiwa Cairo na ni Johannesburg, akasema Waafrika mara nyingi uwezo wao wa kufikiri ni sawasawa na ngozi yao, ni nyeusi hivyo hivyo. Kwa hiyo tulipokutana Paris kwenye mkutano wa FIFA wa kuchagua president kati ya Johnson kutoka Sweden pamoja na Blatter, kiongozi wetu ambaye tulikuwa tumepanga naye vizuri alikuwa ni Kenneth ambaye sasa hivi ni mwanasiasa kule Kenya, alikuwa rais wa chama cha Kenya. Tulimkataa. Kwa hiyo Afrika tulipingana, japokuwa Issa Hayatou alikuwa anamtaka Johnson. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida.
Msafara wa wachezaji 21 na viongozi wa benchi la ufundi wa Al Ahly, mabingwa mara 8 wa ligi ya mabingwa barani Afrika, tayari upo kwenye ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kukipiga na mabingwa wa Tanzania Jumanne hii, Simba Sports Club. Mabingwa hao wa kihistoria wamewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere majira ya saa 10:20 alfajiri ya leo, moja kwa moja kutokea jijini Cairo wakitumia shirika la ndege la Misri. Punde baada ya mechi yake ya ligi waliposhinda bao 1-0 dhidi ya El Hudud, bosi wa Al Ahly Martin Lasarte alitangaza kikosi chake ambacho kitavaana na mnyama Simba kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mchezo wa marudiano kundi D. Beki kisiki Yasser Ibrahim anarejea baada ya kukosa mechi tatu za awali kutokana na majeraha, hali kadhalika Mohamed Sherif. Nahodha Hossam Ashur na wengine Walid Azaro, Ahmed Fathi, Walid Suleiman na Marwan Mahsin wanaokosa mchezo huo wakisumbuliwa na majeraha, wakati Salah Mahsin na Junior Ayai wanakabidhiwa mikoba ya kuongoza safu ya ushambuliaji. Hivi ndivyo kikosi hivyo kilivyowasili hii leo jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa wenyeji wao Simba, nao majira ya saa 4 asubuhi ya leo wameendelea na ratiba yao ya maandalizi kama kawaida katika uwanja wa Boko Veterani jijini Dar es Salaam. Utaratibu wa sasa kikosi hicho ni kujifua mara moja kwa siku, ambapo kwa mujibu wa ratiba kesho kitahamia kwenye uwanja wa Taifa kabla ya kushuka dimbani kutupa karata yao ya kimataifa Jumanne hii. Miongoni mwa habari njema kwa sasa ni kuimarika kwa afya ya beki wake kisiki Erasto Nyoni ambaye alipata majeraha wakati wa mashindano ya Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar mwezi Januari mwaka huu. Erasto alichanika nyama za ndani za kwenye goti, jeraha ambalo lilimlazimu kukaa nje ya uwanja kwa wiki 3, lakini hata hivyo alilazimika kuongeza wiki 2 za ziada kujihakikishia kupona kabisa kwa jeraha hilo. Tayari Nyoni amekamilisha mazoezi binafsi na wakati wote kutoka hivi sasa ataanza mazoezi rasmi na kikosi cha Simba kabla ya kuanza kujiweka sawa ndani ya uwanja. Tangu kuanza kwa mechi za hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Afrika, Simba imekuwa ikimkosa beki huyo, lakini inaonekana huenda akawa kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly uwanjani siku ya Jumanne. Akizungumza kwenye kipindi cha Simba TV kinachoruka kila siku ya Jumamosi saa 3:30 usiku hapa Azam Sports 2, Erasto Nyoni amesema nguvu pekee ya Simba kupindua matokeo dhidi ya Al Ahly ni mashabiki kuujaza uwanja wa Taifa, kwa kuwa wakiamua kufanya hivyo wanaweza. Nalo tawi la Mpira Pesa Group limekuwa ni tawi la kwanza la wanachama wa Simba kuitisha mkutano wa kuhamasishana kwenda kwa wingi kuujaza uwanja wa Taifa Dar es Salaam kama sehemu ya kuunga mkono jitihada za mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Sports Lady timu za Kalugira ni miongoni mwa waliohudhuria kikao hicho.
Kumekuwa na kauli mbiu ya shinda mechi zako, hasa zile za nyumbani. Na kwa upande wa Simba wao wamekuwa na kauli mbiu yao moja inasema yes We Can. Leo hii katika pitapita yangu katika jiji hili la Dar es Salaam nikakutana na, kama ambavyo unaweza ukaona, hawa ni wanachama wa kikundi cha Mpira Pesa. Sasa tupate fursa ya kuwasikia wanazungumzia nini basi au wanahamasishaje kuelekea katika mchezo huo.
Tumuunge mkono katika hili, kuhamasisha wanachama wa Simba. Njooni uwanjani, na Mwarabu hawezi kutoka, atatokea mlango gani? Uwanja wetu, nyumbani kwetu, maji ya kunywa yetu, chakula chetu, washabiki wetu, kila kitu chetu sisi. Anatokaje? Na ikiwezekana, mimi naomba viongozi wa Simba kama wananiona, hebu tuite wazee pale klabu tufanye dua. Tukafanya dua tu pale klabuni pale, kuombea vijana wetu heri. Nasemaje wenzangu? Viongozi kama mnaniona, fanyeni hicho kitu kabla hata hiyo mechi ikiwezekana.
Tunaomba wamama wote, hakuna mama atakayebaki nyumbani. Tunaomba wamama wote tukutane Taifa pale saa 9 tukihamasisha timu yetu ya Simba Sports Club, na tukiwa tuna nguvu mpya, hali mpya na matarajio ya kupata ushindi. Hatuwezi kumwogopa Mwarabu.
Mengi tumesikia kutoka kwa wanachama wa tawi la Mpira Pesa Group. Wewe shabiki wa Simba, wewe Mtanzania, Simba wanaliwakilisha taifa na si klabu ya Simba. Kusanyikeni wote kwa pamoja, muwe mshabiki wa 12 na kuweza kutoa morali kwa wachezaji wenu na hatimaye kuibuka na ushindi wa pointi 3. Langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Kila laheri Simba kwenye uwakilishi wa taifa kimataifa dhidi ya Al Ahly. Tarejea hapa mara baada ya muda mfupi, endelea kusalia nasi, tuko kwenye Mshikemshike Viwanjani. Naam, tumerejea tena katika Mshikemshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Tukiwa tumesalia hapa hapa nchini, suala la uzalendo limeendelea kusisitizwa na baadhi ya wadau wa soka ambao wanaamini mashabiki wakiweka tofauti pembeni timu zao zinaweza kufanya vizuri, hususan timu ya Simba ambayo iko kwenye harakati za kupata alama tatu nyumbani dhidi ya Al Ahly wakipeperusha bendera ya Tanzania. Msisitizo huo umetolewa na baadhi ya wadau wa kandanda kutoka Tabora wakati wakizungumza kuelekea mchezo huo muhimu wa kimataifa utakaopigwa kwenye ardhi ya Tanzania, uwanja wa Taifa.
Hebu tujifunze utamaduni wa kuelewa nchi yetu au tuielewe ile bendera yetu ya Tanzania. Anapocheza Simba na timu ya mfano Al Ahly ile, kwamba hiyo ni timu ambayo zinazopeperushwa ni bendera za Tanzania. Sasa wewe unapojitokeza kunyanyasa timu yako, unaanza kupepelea timu ambayo inatoka nje, hiki ni kitu ambacho kutokujitambua.
Mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna draw, kuna kushinda. Tayari kocha ameshaona makosa tuliyoyafanya, nadhani atakuwa kayarekebisha na mchezo utakuwa mzuri, isipokuwa washabiki nawaomba tujitoe kwa wingi, twende tukawashangilie timu yetu.
Unaipa asilimia ngapi Simba?
Simba kwa makosa waliokuwa wamejirekebisha naipa 100% tu, hapa lazima tushinde, wala hamna tatizo. Washabiki wasiwe na pressure, hiyo ni umoja wapo ya kufungwa na kushinda nini, na kushinda ni jambo la kawaida.
Nachokiamini kikubwa zaidi, Simba bado ni timu bora na Simba bado ina uwezo mkubwa, ila isipokuwa tu hamasa ya washabiki tu, tuhamasisha wakitokea uwanjani kama wenzetu Waarabu walichokifanya kile, ni sehemu moja ya kupoteza mchezo. Kumbe naamini hata sisi kama wenzetu kule Dar es Salaam watajitokeza uwanjani mkubwa kwa ajili ya kuipa support timu yetu ya Simba, na imani itafanya kitu kizuri sana, ukizingatia wale Waarabu waliokuja mara ya kwanza walifungwa goli 3-0, lakini Waarabu hao hao walienda kucheza na Wakongo wakadraw. Kumbe kwa uwezo mkubwa Simba na imani inao, ila isipokuwa tu mashabiki na wenyewe wanahamasisha kwa kuboresha timu kwa ajili ya ushangiliaji mkubwa.
Beki wa zamani wa klabu ya Simba ambaye kwa sasa ni kocha mkuu wa timu ya Biashara United ya Mara, Amri Said ama Jaap Stam, amesema timu ya Simba inapaswa kubadilika kiuchezaji wakati wakicheza michuano ya kimataifa. Kocha huyo amesema kikosi hicho bado kina mapungufu mengi ambayo yamesababisha kuruhusu kufungwa idadi kubwa ya magoli katika mechi mbili za Ligi ya Mabingwa Afrika.
Mechi ni ngumu. Simba na Al Ahly mechi ngumu, na unaona mapungufu ambayo Simba wanayo kwenye michezo ya kimataifa. Kwanza wanacheza game zao kama wanavyocheza na Biashara, wanacheza game zao kama wanavyocheza na Mwadui, wanacheza game zao za kimataifa kama hamna mabadiliko kuona kwamba Simba wanakwenda kucheza na Al Ahly, wanakwenda kucheza mtindo huu, wanatumia staili hii, wanajipanga hivi. Hakuna mabadiliko hayo ya kiufundi ambayo mtu mwingine hawezi kuona. Sisi kiufundi labda tunakuwa tunaona, lakini sasa katika mchezo huo Simba alifungwa mechi iliyopita hapa.
Kwa hiyo utaona National Ahly wanavyokuja hapa, kwanza watakuja kwa kuiheshimu Simba na watakuja kucheza game ya kudefense. Hawawezi kucheza game open kama Simba walivyofanya kule Cairo. Kwa hiyo Simba wakati mwingine ni timu kubwa kama wanavyojiona, ni timu nzuri, wanatakiwa na wao wasome kupitia walimu, wanatakiwa wasome kupitia hizo timu za wenzetu. Utaona National Ahly wanavyokuja kucheza game hiyo. Sidhani kama watacheza open game, watazuia. Hata kama watafungwa, ni kweli watafungwa goli moja, mbili, zinaweza zikafika mbili. Sana sana wamefungwa sana sana, nyingi zaidi ni tatu, kwa sababu toka ninavyoifahamu Al Ahly karibuni na miaka kama 100 sasa hivi, sijawahi kuona inafungwa goli nyingi kwetu katika uwanja wa Tanzania hapa.
Katika hatua nyingine, Amri Saidi hakusita kuipa nafasi timu yake ya Biashara United kuendelea kufanya vizuri kwenye michezo iliyosalia ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara licha ya kushindwa kuiondosha Yanga katika mchezo wa kombe la shirikisho Azam Sports hivi karibuni. Tangu kujiunga kwake kwenye kikosi hicho akitokea Mbao FC ya Mwanza, Biashara United imebadilika kwa kasi kubwa na sasa inawapa matumaini wanamusoma na Mara kwa ujumla kuwa ni miongoni mwa timu zitakazoonekana tena kwenye msimu ujao wa Ligi Kuu.
Mwanzo tulikuwa tunajua kabisa kwamba ushambuliaji ni shida, lakini imekuja inajionyesha sasa hivi kwamba karibuni mechi zote tatu nimegundua kwamba safu yangu ya ulinzi bado haijakaa sawa, pamoja na upande wa goalkeepers, lakini nafikiri tumerudi, tunajaribu kujadili na kufanya kazi hii hayo mapungufu ambayo yamejitokea. Mipango yetu mikubwa ni kuhakikisha kwamba biashara inabaki. Leo biashara ni ya 19, lakini mimi bado na imani, na ndio maana na malengo ya mechi zangu kama tano kuona kwamba nafanya vizuri, ikiwepo mechi ya Mtibwa, mechi ya Mwadui, mechi ya KMC na mechi inayofuata tena hapa kati ya African Lyon na nani. Bado nina imani naweza nikafanya vizuri, na nina imani kabisa, sina wasiwasi.
Wito wangu na ombi langu kwa mashabiki, wapenzi wa soka na wadau wote walioko mkoa wa Mara na nje ya mkoa wa Mara, waendelee kuiombea timu yao, waendelee kuisapoti na kuitia moyo, wasikate tamaa kwa lolote, wasikate tamaa kwa lolote, kwa chochote.
Raundi ya 26 mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL imeanza hii leo kwa mechi mbili kupigwa. Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wenyeji KMC wametoka sare ya bao 1-1 na Alliance ya Mwanza, wakati huko Mkwakwani Tanga wenyeji JKT Tanzania wamekubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa vinara Yanga Sports Club. Faisal Salum Feitoto amekuwa ni chachu ya kuipa Yanga alama hizo tatu baada ya mara ya mwisho kucheza uwanjani hapo wakiambua sare mbele ya Coastal Union.
Michael Mbaga, kijana wa hapa hapa Tanga, amekulia akicheza katika uwanja huu wa Mkwakwani. Kwa hiyo juhudi zake, jitihada zake.
Dabi ya jiji la Madrid imemalizika kwa pande mbili kuwa na mtazamo tofauti baada ya Real Madrid kupata ushindi wa goli 3-1 nyumbani kwa Atletico Wanda Metropolitano. Kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, Atletico de Madrid wameweka baadhi ya picha ambazo zilikuwa na utata katika maamuzi yake, wakiambatanisha na kikatuni chenye ishara ya kutafakari jambo. Bila shaka mwamuzi Javier Estrada Fernandez anaingia katika rekodi ya kuwa miongoni mwa waamuzi walioshughulishwa zaidi na jicho la tatu kupitia msaada wa VAR, ambapo wakati mchezo huu wa La Liga hazikuonekana kuwa na msaada wowote kwa wenyeji. Baadhi ya mashabiki wa Atletico hawakuridhishwa pia na mwamuzi huyo, ambao pamoja na mambo mengine wamelalamikia kunyimwa moja ya mkwaju wa penalty iliyotokana na vuta ni kuvutwe baada ya Casemiro na Alvaro Morata kukutana. Wadau wa michezo mkoani Rukwa wameombwa kumsaidia mwanariadha wa mbio ndefu mkoani humo ili aweze kwenda kushiriki mashindano ya Kilimanjaro Marathon yatakayofanyika baadaye mwaka huu. Sami Jumaa Kisika ana taarifa zaidi.
Pastori Ngua ni mwanariadha pekee ambaye anazungumzwa mkoani Rukwa, huku mkoa huo ukionekana kama vile umeupiga teke mchezo huo kwa muda mrefu hivi sasa. Mwanariadha huyo hivi sasa yuko katika maandalizi makali ya kushiriki mashindano ya Kili Marathon, lakini analalama kuwa amekumbwa na ukata na ndiyo changamoto kubwa, na hana fedha kwa ajili ya maandalizi yake, ikiwa ni pamoja na kambi, vifaa na hata nauli. Hii hali ya kihangaika mtaani kutafuta msaada kwa wadau mbalimbali.
Pesa ndio hivyo sina, alafu vile vile na pesa ya kujikimu. Nilikuwa naomba msaada wa mkoa wa Rukwa unisaidie. Nilikuwa naomba niondoke kwa muda mzuri, hata siku 5 si mbaya, kwa ajili ya maandalizi ya pale. Kuangalia hali ya hewa, kilomita ninayokimbia ni kilomita 42.
Moja ya mafanikio yake ni makubwa ni kuingia katika 10 bora ya mbio za Kili Marathon msimu uliopita, licha ya kuwa alishiriki mashindano hayo akitokea kulala ndani ya basi mjini Moshi baada ya kukosa hata fedha za kulipia nyumba ya kulala wageni. Lakini safari hii anasema anataka kuwahi mapema ili aweze kuwathibitishia Watanzania kuwa Rukwa nako wamo.
Maandalizi niliyoandaa Kwa mazoezi niko safi.
Harakati za kutembeza bakuli la kuomba msaada kwa mwanariadha huyu linategemea sana viongozi na wadau wa michezo mkoani Rukwa kumchangia ngua ili aweze kutimiza ndoto zake za kuingia kwenye tatu bora ya mashindano hayo. Sami Juma Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Baraza la Michezo nchini BMT limeishauri halmashauri nchini kutenga fedha zitakazosaidia upatikanaji wa vifaa vya kufundishia na uboreshaji wa miundombinu ya michezo ili kuibua na kukuza vipaji kwa wanafunzi mashuleni. John Kasembe ana maelezo zaidi.
Ushauri huo umetolewa na kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Michezo nchini baada ya kukamilisha ziara yake mkoani Lindi na kubaini kuwepo kwa uchakavu wa vifaa vya michezo mashuleni. Akitoa salamu za Baraza la Michezo la Taifa, kaimu katibu mtendaji huyo katika uzinduzi wa kampeni ya kuzuia mimba za utotoni amewaasa wanafunzi kushiriki michezo, ambapo pia muuguzi mkuu wa mkoa wa Lindi akatoa takwimu za tatizo la mimba za utotoni zilizojitokeza mwaka 2018 mkoani humo.
Mimi niombe kama Baraza la Michezo la Taifa kwamba mwanamke katika umri wowote, kwa maana ya kuanzia watoto wadogo, anayo nafasi sawa na mtoto wa kiume. Tumeona watu wengi ambao wameletea sifa taifa hili kupitia michezo. Tunao wanawake ambao wamefikia hatua ya kufanya kazi hadi katika ngazi ya Umoja wa Mataifa. Yote hii walipewa nafasi ya kuweza kusoma wakafikia viwango.
Akina mama ambao walijifungua katika umri unaokubalika walikuwa ni 21,000.
Kila laheri kwenye kutekeleza hilo. Hii ni tamati ya Mshikemshike Viwanjani katika siku ya leo, na tukutane tena wasaa mwingine 3 kamili ndio siku ambayo unakutana na makala hii ya michezo ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Naitwa Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi. Usiku mwema.